Hali yako na karibu kwenye taarifa yetu ya habari hivi leo, ikiwa ni siku ya wanawake duniani. Heri ya mwanamke.
Ningeshangaa usingeanza hivyo. Asante sana.
Mimi ni Baruan Muhuza.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze na muktasari.
Nilizochukua, moja, nimempelekea katibu barua, lakini vile vile nimempelekea katibu wa chama changu.
Mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe aweka bayana hoja yake binafsi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa tumefungua jarada la uchunguzi ili kubaini ukweli kama alikuwa ametekwa.
Polisi mkoani Iringa laanza uchunguzi wa madai ya mwanafunzi kutekwa.
Siku ya wanawake duniani yaadhimishwa huku wanawake nchini wakikumbushwa kuwa wamoja.
Kama mnavyojua, tutaendeleza kujenga special economic zone, maeneo yaliyo rasmi.
Tanzania yaanza kutenga maeneo maalum yatakayotumiwa na wawekezaji.
Na rasmi tuanze na taarifa ya mbunge wa CCM wa jimbo la Nzega mjini Hussein Bashe. Hivi leo ametoa maelezo ya ufafanuzi kuhusu hatua yake ya kupeleka hoja binafsi bungeni ya kutaka kuundwa kwa kamati maalum ya bunge kuchunguza hali ya sasa ya masuala mbalimbali ya kiusalama, kiutawala na demokrasia hapa nchini. Bashe ambaye huu ni muhula wake wa kwanza bungeni alitoa ufafanuzi huo kwenye mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, tayari baadhi ya wabunge wameelezea kutoiunga mkono nia yake hiyo ambayo tayari katibu wa bunge alithibitisha kuipokea. Temaluge Kasuga amehudhuria mkutano huo.
Majira ya saa 7:30 za mchana, mbunge Bashe akiwa ofisini kwake akawakabili waandishi wa habari na kueleza hatua ambazo ameendelea kuzichukua na kubainisha msingi wa hoja aliyowasilisha kwa katibu wa bunge na katibu wa CCM.
Hatua nilizochukua, moja, nimempelekea katibu barua, lakini vile vile nimempelekea katibu wa chama changu barua ambayo imeeleza dhamira yangu na nia yangu. Na jambo hili sijalifanya kwa kukurupuka, nimefanya consultation na nimefanya utafiti wa kutosha. Njia niliyochukua ni njia ya kikatiba kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mbunge natimiza wajibu wangu wa kikatiba wa kazi za mbunge wa CCM katika jamii.
Lakini pia Bashe amesema kwa sasa anasubiri kupokea majibu ya barua ya hoja yake binafsi kutoka kwa katibu wa chama na katibu wa bunge.
Nimefuata taratibu zote, kwa hiyo nitasubiri majibu ya barua kutoka kwa katibu wa bunge na nitasubiri majibu ya barua kutoka kwa katibu wa chama cha wa Party Caucus, kaka yangu Roy Kiza, ambaye nimeshamwandikia barua na nimemwatachia barua ya ambayo nimempelekea katibu. Lakini vile vile nataka tu niseme kwamba hoja hii haijatoka hewani. Nimefanya utafiti wa kutosha wa zaidi ya miezi 5 juu ya haya mambo yanayoendelea. Nimekusanya evidence za kutosha na nitaukabidhi utafiti huu na draft ya hoja yangu kwenye kamati ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi kama nitaagizwa hivyo na kamati na katibu wa bunge. Lakini mimi vile vile nitaikabidhi kwa katibu wa bunge baada ya kunijibu. Kama kutakuwa kuna mapungufu ya kikanuni ambayo nitatakiwa kuyarekebisha, nitayarekebisha, lakini naamini kwamba nimefata taratibu zote za kibunge na za kichama katika kutimiza wajibu wangu ndani ya bunge.
Tumezungumza na mbunge wa Mtera Livingstone Lusinde na mbunge wa Geita Joseph Msukuma.
Wakati wa Rais Kikwete yalitokea haya mambo. Huku Geita kuna kituo cha polisi Ushirombo kilivamiwa na askari wakauawa wakanyang'anywa bunduki, lakini pia Dar es Salaam Stakishari kituo kikubwa kilivamiwa wakanyang'anywa bunduki.
Mambo haya yalitokea pia Tanga, Amboni, kwenye mapango, watu wasiojulikana, ni jina limeibuka, lakini jina halisi ni majambazi ambayo yamewekwa enzi na enzi za marais. Kwa hiyo tunasubiri hiyo hoja ije bungeni tuweze kuijadili na tutapambana tuone kama ina mashiko tutasapoti, lakini kama ina chuki na mambo binafsi, hiyo na kuhakikishia mtangazaji haitapita popote.
Naona kama wachambuzi wengi hawamtendei haki kwa kuanza kumshambulia kabla hawajaiona hoja yenyewe na wala hawajaisikia. Na jingine ambalo nilikuwa nafikiri kwake lingekuwa mwafaka, kama angependa hoja ya nguvu kwenye hoja yake, basi walau wabunge wa chama chake ambao ndo wengi wangejua kwanza mapema, ingekuwa rahisi sana yeye katika kuungwa mkono na kuweza kuipitisha hoja hiyo. Kwa mfano matukio labda ya kupotea watu, nilishawahi kusema mimi ndani ya bunge kwamba tukiruhusu kila Mtanzania atoe taarifa ni jambo zuri, kwa sababu watu wengi sana wamepoteza ndugu zao, wako kimya. Tusishughulikie tu watu maarufu wanapopotea. Kuna watu wengine hawana umaarufu wote, lakini kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na haki za binadamu za ulimwengu, wanayo haki ya kuishi. Kwa hiyo sio mtu akipotea maarufu ndo mnaanza kupiga kelele, wakati kuna watu wengi vijijini wamepotea, na familia nyingi zimepoteza watu wao.
Barua ya Bashe kwa katibu wa bunge imejenga hoja 8 ikiwemo kusinyaa kwa demokrasia, haki za raia, kupotea, kutekwa na kuuawa kwa raia katika chaguzi, kupigwa risasi na kuumizwa kwa raia pamoja na mauaji ya viongozi wa kisiasa wanaotokana na vyama halali vya kisiasa. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi mkoani Iringa limefungua jalada la uchunguzi kwa lengo la kubaini ukweli juu ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Abdul Nondo anayedaiwa kutekwa na watu wasiojulikana na kutelekezwa wilaya ya Mufindi. Mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam alitoweka juzi katika mazingira ya kutatanisha, ambapo mara ya mwisho alionekana Dar es Salaam kabla ya kukutwa Mafinga bila ya kuwa na majeraha yoyote mwilini mwake. Zura Zuheri ana maelezo zaidi.
Ni gari iliyombeba Abdul Nondo kutoka Mafinga ikiwasili katika makao makuu haya ya jeshi la polisi. Hawa ni maafisa wa jeshi la polisi wakishuka katika gari hii iliyombeba Abdul Omar Nondo, na huyu sasa ndiyo Nondo mwenyewe akionekana kuwa na nguvu zake za kutembea kama anavyoonekana akiingia katika ofisi za RPC Iringa. Akitoa taarifa mbele ya vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoani Iringa Juma Makanya amesema Machi 7 mwaka huu majira ya saa 1 usiku Nondo alifika kituo cha polisi cha Mafinga wilayani Mufindi na kuelezea kuwa ametekwa na watu wasiofahamika.
Jeshi la polisi mkoa wa Iringa tumefungua jarada la uchunguzi ili kubaini ukweli kama alikuwa ametekwa, na kama kweli alikuwa ametekwa, tunaahidi kwamba sisi jeshi la polisi tukiwapata watuhumiwa sheria itachukua mkondo wake.
Amesema jeshi hilo linaendelea na uchunguzi ili kubaini kama ametoa taarifa za uongo kwa nia mbaya, huku akiwaomba wananchi kutoa ushirikiano wa kutoa taarifa za tukio hilo.
Tunaendelea kuchunguza kama ametoa taarifa za uongo kwa nia ovu kwa lengo la kutaka kuhamasisha wanafunzi wenzake ili kuleta uvunjifu wa amani nchini. Tutamshughulikia kama wahalifu wengine. Kwa sasa anaonekana hali yake ni nzuri, hana majeraha yoyote kama mnavyomuona hapa, hajapigwa, ni mzima wa afya njema. Hivyo basi, jeshi la polisi linaendelea na upelelezi kupitia maeneo yote aliyopitia ili tuweze kujua nini kilichomsibu.
Aidha, Azam News ilipotaka kuzungumza na Nondo, kamanda wa polisi amesema bado ni mapema sana, hivyo hawataruhusu azungumze na waandishi wa habari.
Mpaka hapo tutapomaliza upande wetu, then tutawapa nafasi hiyo. Asanteni.
Ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa ambapo hapa leo Abdul Omar Nondo ameweza kufikishwa hapa mara baada ya kutoka katika kituo kikuu cha polisi ambapo alikuwa amefikishwa mara baada ya kupatikana katika kituo cha Mafinga. Nimefika hapa ili kuweza kupata majibu kutoka kwa mganga mkuu wa hospitali hii juu ya afya ya Abdul Nondo, lakini hata hivyo juhudi zangu zimegonga mwamba baada ya mganga mkuu kutokuwepo na kuwa nje kikazi. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Hapa nchini Tanzania, katika kuadhimisha siku hiyo hapa Dar es Salaam, mke wa Rais Mama Janet Magufuli ameshauri wanawake wanaojiunga kwenye vikundi kuwezeshwa katika elimu ya ujasiriamali pamoja na kutafutiwa masoko ya bidhaa zao ili kujiinua kiuchumi na kuweza kujitegemea. Na mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanahema Shein akizungumza kwenye maadhimisho hayo mkoa wa Kusini Unguja, amewataka wanawake kuwa mstari wa mbele katika kupiga vita vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, huku Mama Salma Kikwete akisisitiza umuhimu wa misingi imara ya elimu isiyobagua jinsia. Sheila Mkumba ameandaa taarifa hii.
Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 ya mwezi Machi. Hapa Dar es Salaam maadhimisho haya yameongozwa na mke wa rais Mama Janet Magufuli, ambaye miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumzia ni ushiriki wa sekta binafsi na taasisi mbalimbali katika kumwezesha mwanamke kwenye mafunzo ili kumuinua kiuchumi.
Sekta binafsi, asasi za kiraia, watu binafsi kushirikiana na serikali katika kuwawezesha wanawake, hususan kuwapatia mbinu mbalimbali, mafunzo, mahitaji, mitaji na kuwatafutia masoko ya bidhaa zao.
Katika maadhimisho hayo, mkoa wa Kusini Unguja, mke wa rais wa Zanzibar amewataka wanawake kuendelea kushirikiana na serikali katika kupiga vita vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
Ni kuwa mabadiliko tunayosisitiza katika ujumbe wa mwaka huu yaende sambamba na mikakati ya serikali ya kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto kama ilivyoainishwa katika mpango kazi wa mwaka 2017 hadi mwaka 2022 dhidi ya vitendo hivyo. Vitendo vya aina hii vinaendelea kusikika katika jamii yetu. Kwa hivyo lazima sote tushirikiane na serikali yetu katika kupambana navyo.
Huko Tabora, mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4, Mama Salma Kikwete, amesisitiza umuhimu wa kujenga misingi imara ya kupata elimu bora isiyobagua jinsia.
Bahati mbaya katika nchi yetu, 15% ya wanawake hawajawahi kwenda shule ukilinganisha na 8% ya wanaume. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Tanzania Demographic and Health Survey ya mwaka 2016. Hii ina maana kuwa wapo wanawake wengi nchini wanaokosa moja ya haki ya msingi na nyenzo muhimu katika harakati za kujikomboa na kujiletea maendeleo.
Wanawake wanaojishughulisha na ujasiriamali wa bidhaa mbalimbali waliohudhuria maadhimisho ya siku ya wanawake wanaeleza changamoto wanazokabiliana nazo.
Wengi wanapenda wawe na biashara, wawe na maendeleo makubwa, lakini sasa mtaji unakuwa ni mdogo. Unakuta mimi na bidhaa zangu kama hizi nataka nilishe familia, watoto wapate kusoma kwa kupitia biashara hizi hizi, lakini tungekuwa na mtaji mkubwa, na unapanua mawazo.
Vifungashio, tuwe na kiwanda chetu ambacho kinazalisha vifungashio full time, na ikiwezekana mtu iwepo hata mtu nimependa modi yangu mimi nipeleke, nimiliki modi yangu mimi tu, asije akaingilia modi mwingine ile.
Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mwaka huu yamebebwa na kauli mbiu isemayo kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa kijinsia na uwezeshwaji wa wanawake vijijini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Bado uko nasi, tutaendelea na taarifa yetu ya habari. Tanzania yaanza kutenga maeneo kwa ajili ya wawekezaji. Na TACAIDS yabainisha maambukizi mapya yanayomhusu wanaume zaidi.
Karibu tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Baron. Waziri wa Viwanda na Biashara Charles Mwijage amesema kuwa wanaanza mkakati wa kuandaa maeneo rasmi kwa ajili ya wawekezaji ili kuwaondolea usumbufu pindi wanapowasili nchini wasipate tabu ya kuanza kutafuta maeneo hayo. Waziri Mwijage amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akisaini makubaliano na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda yanayolenga kuitoa Tanzania katika mpango wa nchi na kuipeleka katika mpango wa nchi wa shirika katika maendeleo ya viwanda. Upendo Michael ana taarifa kamili.
Makubaliano hayo yameshuhudiwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango pamoja na Waziri wa Mambo ya Nje Balozi Dr. Augustine Mahiga. Waziri Mwijage amesema kuwa makubaliano haya yatasaidia kwa kiasi kikubwa Tanzania kuingia katika uchumi wa viwanda, lakini pia kupata washirika katika nchi mbalimbali, jambo ambalo litainua uchumi wa nchi pamoja na kuongeza ajira kwa Watanzania.
Kwa kushirikiana chini ya ushirikiano huu tutaongeza pato la mtu mmoja mmoja, lakini tutaongeza pato la taifa. Kama mnavyojua, tunajenga uchumi wa viwanda tukilenga mambo makuu matatu. Moja ni kutengeneza ajira. Big time, msisitizo ni kutengeneza ajira. Pili ni kuzalisha bidhaa zenye viwango vya hali ya juu kukidhi mahitaji ya Watanzania wa leo, lakini bidhaa hizo tuzisaidie kuziuza nje tupate pesa ya kigeni.
Katika hatua nyingine, Waziri Mwijage amesema kuwa katika mpango wa miaka 5 ya sasa na miaka 5 ijayo, shirika la UNIDO mbali na kuitafutia Tanzania washirika, litatoa mafunzo ya namna kuandaa wataalamu wa viwanda nchini.
UNIDO yeye ni jukumu lake kushiriki, kutafuta hao washirika wengine kuja kuangalia namna gani katika mpango wetu ule wa miaka mitano mitano ambao sasa dhima yake ni ujenzi wa uchumi wa viwanda ili kufanya mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Sasa yale tuliyopanga anakwenda kutafuta washirika ili watusaidie namna ya kutekeleza.
Mkurugenzi wa UNIDO Dr. Li Yong amesema kuwa watashirikiana na Tanzania katika hatua zote za kuhakikisha inapata washirika na kuwezesha kuingia katika uchumi wa viwanda.
I had a few meetings, critical meetings,
Nimeweza kujifunza maono ya Rais kuiwezesha nchi hii kusonga mbele.
with the Minister of Industry, Trade and Investment, with the Finance Planning Minister.
Mipango ya miaka 5 ya maendeleo ya kiuchumi imelenga kwenye viwanda na kufungua ajira kwa sekta ya kilimo na sekta zisizo za kilimo, kutoa fursa za ajira kwa wanawake na vijana, utunzaji wa mazingira kupitia miradi ya matumizi mazuri ya nishati na miradi ya nishati jadidifu.
It's very educational. I learned and to catch up global technology development with introducing technologies upgrade our private sector.
Mpango huu ukikamilika utawezesha Tanzania kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020 au kabla ya mwaka huo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Mbunge wa Hanang' Mary Nagu na katibu wake wamewekwa rumande kwa amri ya mkuu wa wilaya hiyo Sara Msafiri kwa kile kinachodaiwa kuwa kufanya mikutano ya kuhamasisha wananchi kuzikataa kazi kwa halmashauri na kazi za halmashauri na mkuu huyo wa wilaya. Kuthibitisha hayo, nimezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Agustino Senga.
Yeye kulikuwa na taarifa jana baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Hanang' kwamba amekuwa anafanya vikao ambavyo kwa njia moja ama nyingine vilikuwa vikichonganisha wananchi na viongozi wao, lakini pia kutoa tuhuma kwa halmashauri. Yeye pia alikuwa kutokana na vikao hivyo, mkuu wa wilaya alimwandikia barua ya kusitisha vikao vyake mpaka itakapokuwa imetokea vinginevyo. Lakini jana inasemekana alifanya kikao, lakini kikao kile kilikuwa kikao cha ndani na ikasemekana kwamba kuna matamshi ambayo yaliendelea hivyo kutuhumu utendaji kazi wa mkuu wa wilaya pamoja na halmashauri kwamba watekelezi maelekezo au hawafanyi kazi ipasavyo.
Kwani
Lakini
afande, samahani, kwani yeye huyu ni mbunge na yeye kufanya vikao kuna shida yoyote ile?
naam,
Yeye kufanya vikao kuna tatizo gani?
hakukuwa na tatizo kwa vikao, isipokuwa tu kwamba maneno yalikuwa akitolewa kwenye vikao vile, yaani tuhuma iliyokuja kwetu ambayo ilikuwa raised na mkuu wa wilaya kule, na kwamba kuna maneno ambayo kwa njia moja ama nyingine yanachonganisha viongozi, yanagonganisha wananchi na viongozi ili watu waweze kuchukia uongozi wa wilaya. Kwa hiyo akawa amesitisha vikao vile kwa barua aliyomwandikia juzi kwamba asifanye vikao vile katika wilaya ya Hanang'. Lakini jana ikafanyika kikao na kwamba ilitokea kwamba kulikuwa na maneno hayo ambayo pia yalikuwa yamekatazwa, kwamba maneno haya yalikuwa yanaendelea kuchonganisha wananchi na viongozi wao. Kwa hiyo akatoa maelekezo kwamba mtu huyo akamatwe na kuhojiwa, huyo Mheshimiwa Marinagu kwa OCD pale Hanang'.
Kwa hivyo kama alikamatwa jana, amemfikisha mahakamani leo?
Lakini naam, hapana, alikamatwa jana akahojiwa, kwa sababu ni tuhuma huwa zinachunguzwa kwamba kuna maneno haya na haya lazima yafanyiwe uchunguzi tupate ukweli wa jambo lenyewe kwamba kweli ni hivyo. Kwa hiyo alichukuliwa jana akaitwa polisi kwa mahojiano na aliruhusiwa jana ile kwa maelekezo kwamba aweze kufika leo kituo cha polisi asubuhi ili tuendelee na uchunguzi wa jambo hili, jambo ambalo amelifanya. Alifika leo asubuhi na tukamruhusu tena kwamba tutamuita kadri tunavyoendelea kutafuta ushahidi ili kupata ukweli wa jambo hilo ama vinginevyo.
Ni Barwan Muuza alikuwa akizungumza na RPC wa Manyara Agustino Senga. Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imesema mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Februari mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 0.1 kutoka asilimia 4.0 mwezi Januari hadi kufikia asilimia 4.1. Mkurugenzi wa takwimu za jamii na sensa ya watu na makazi Ephraim Kwesigabo amesema mfumuko huo unapima kiwango cha kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma zinazotolewa na kaya binafsi hapa nchini. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imesema kwamba ongezeko hili la bei limesababishwa na bidhaa zisizo za vyakula ikiwa ni pamoja na mkaa, gesi ya kupikia pamoja na nguo. Mkurugenzi wa takwimu Kwesigabo amebainisha hali ilivyo hasa kwenye swala la mfumuko wa bei katika mwezi Februari.
Ukiangalia kipindi cha mwaka jana mpaka kufikia mwezi Februari, mkaa umeongezeka kwa asilimia 17.6. Alafu kuna gesi ya kupikia nyie kama ambavyo mnazitumia, mtaona kwamba zimeongezeka kwa asilimia 11.1. Hizi ni asilimia kutokana na kipindi kilichopita cha mwezi kama huu mwaka jana. Mafuta ya taa zimeongezeka kwa asilimia 9.9. Nadhani wenyewe mnajua, wengine wana magari, wengine mnatumia nyumbani. Kuna petroli kwa asilimia 13.1, diesel kwa asilimia 11.3.
Katika hatua nyingine, Kwesigabo ameweka bayana mfumuko wa bei katika baadhi ya nchi jirani ikiwemo ni pamoja na nchi ya Kenya na Uganda.
Ya mfumuko wa bei wa kwao sasa hivi umefikia asilimia 4.46. Kipindi cha mwezi Januari ilikuwa asilimia 4.83. Uganda imekuwa asilimia 3, asilimia 2.1. Kipindi kilichopita ilikuwa asilimia 3.0. Na sisi ni asilimia 4.1, kipindi kilichopita ilikuwa asilimia 4. Sasa ukiangalia wote tuko karibu sehemu ambayo inafanana fanana kidogo. Kwa Kenya na sisi ni kama tuko karibu eneo ile ile. Uganda kidogo imepungua zaidi, imefika asilimia 2.1.
Taarifa ya NBS ikatufanya tuwafuate wafanyabiashara wa bidhaa za gesi ya kupikia pamoja na nguo ili kujua kama kuna mabadiliko yoyote ya bei sokoni.
Gesi kidogo sasa hivi imepanda kutoka kulinganisha na mwaka uliopita, ni kwa sababu ushuru ni mkubwa kwao, kwa hiyo inalazimika na sisi tuweze kuuziwa kwa bei kubwa.
Nguo zimepanda kutokana na sehemu tunayochukulia nguo. Kwa hiyo na sasa na sisi inabidi tupandishe bei ili tupate faida kidogo.
Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, Dr. Leonard Maboko amesema licha ya takwimu kuonyesha kushuka, lakini kundi la vijana linaonekana kuongezeka kwa kasi wanaopata maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambapo wanaume wameonekana wako kwenye nafasi ya juu zaidi katika kuto kukubali kupima, kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, huku takwimu zikionyesha takriban watu 81,000 kwa mwaka wanapata maambukizi mapya, ikiwa ni sawasawa na watu 225 hadi 225 kwa siku. Lakini pia mikoa ya kusini bado imeendelea kuwa vinara vya watu wenye virusi vya ukimwi, ikiongozwa na Njombe yenye asilimia 11.4, Iringa nafasi ya pili asilimia 11.3 na Mbeya asilimia 9.3. Mwandishi wetu Temaluge Kasuga amezungumza na mkurugenzi huyo ambaye anaelezea ongezeko la maambukizi mapya ya virusi na virusi hivyo vya ukimwi.
Nianze na ile maambukizo mapya. Maambukizo mapya kwa kawaida kwa miaka yote hii tumekuwa hatuna ile katika zile tafiti za au survey tunaita ya hali ya ukimwi nchini ambayo inafanyika kila baada ya miaka 4, tulikuwa hatujawahi kuwa na takwimu za maambukizo mapya. Kwa hiyo kwa mwaka huu
Au tuseme kwa mwaka jana 2016-17, ule utafiti ule ndio kwa mara kwanza tumepima au tumepata kipimo ambacho inakadiria maambukizo mapya ni watu wangapi kwa mwaka. Kwa hiyo hali hiyo ni ambayo tulipata ni watu tunakadiria watu 81,000 wanaambukizwa kwa mwaka. Sasa watu 81,000 kuambukizwa kwa mwaka, unaweza ukaendelea kuchambua hizo takwimu na ukasema kwamba je, ni wangapi kwa mwezi? Wangapi wanaoishi na virusi vya ukimwi, au ni asilimia ngapi ya Watanzania wanaishi na virusi vya ukimwi? Kwa hiyo hizi takwimu mpya zinatuonyesha kwamba kwa sasa hivi kwa Tanzania, labda tuzungumzie hasa Tanzania bara. Tuzungumzie Tanzania bara. Tanzania bara ni kwa mara ya kwanza tulifanya pia kuangalia watu kuanzia umri wa chini kabisa mpaka miaka 64. Lakini labda kwa ajili ya kulinganisha na takwimu za nyuma tuseme kwamba ni watu 15 tulikuwa tunapima huko nyuma, umri miaka 15 hadi 49. Kwa hiyo takwimu za kiujumla hizo za umri huo miaka 15 hadi 49 kwa Tanzania bara ni asilimia 4.8.
Idadi ya maambukizi inapanda ama inashuka kwa nchi yetu ukilinganisha labda kwa siku au kwa mwaka?
Kwa kutumia takwimu zingine, sio hizi za utafiti ambao tunaofanya wenyewe kama nchi, ambao wao unasimamiwa na NBS, National Bureau of Statistics. Ukiacha hiyo, labda kwa kutumia pia takwimu zingine, kwa sababu huwa kuna kupata takwimu kwa kutumia njia mbalimbali. Kwa mfano UNAIDS huwa wanatoa kila mwaka. Sasa kwa kutumia takwimu za UNAIDS ni kweli kabisa kwamba maambukizo mapya yanapungua. Maambukizo mapya yanapungua. Lakini bado haja, kama tulivyozungumza, ni 222, 225 kwa siku, bado ni kiwango kikubwa. Kwa hali ya virusi vya ukimwi hata kwa Tanzania pia bado naweza nikasema kwamba hali haijapanda wala haijashuka. Japokuwa kwa namba inaonekana kwamba takwimu tuliokuwa tunaitumia miaka minne iliyopita ambayo tumeenda nao mpaka mwaka jana ilikuwa ni asilimia 5.1 ya Watanzania walikuwa wanaishi na virusi vya ukimwi. Lakini sasa hivi kama nilivyosema ni asilimia 4 point, ni 5.1 ni pamoja na Tanzania visiwani, lakini kwa Tanzania bara peke yake ilikuwa 5.3. 5.3. Sasa hivi ni asilimia 4.8 kwa Tanzania bara. Kwa hiyo japokuwa inaonekana kushuka, lakini kitakwimu inaonekana kama vile ni stable.
Ni rika gani zaidi ambalo linaathirika kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Na hili sio tu kwa Tanzania, lakini kwa nchi mbalimbali maambukizo miongoni mwa vijana yanapanda. Sasa kwa Tanzania hali ilivyo, maambukizo mapya ni kwamba asilimia 40 ya maambukizo mapya yanatokea kwa vijana.
Dr. Leonard Maboko, mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS. Hii ni Azam News.
Hapo baadaye tukirejea tutaangalia makala ya Furusi na angalia biashara ya matunda ya mashokishoki. Na madiwani wa Kafu Tanga wahoji lini wataanza kuhudhuria vikao.
Karibu, bado uko nasi, mimi ni Barwan na mwenzangu Ivona. Hii ni Azam News. Mara hii ni wasawa kujiunga na Alisa kwenye makala ya Furusi akiangazia matunda ya shoki shoki huko Zanzibar.
Zanzibar, visiwa vilivyobarikiwa matunda yenye ladha, rangi na maumbo tofauti. Katika makala ya Fulusi leo hii tunaliangazia tunda la shokishoki linaloonekana kuwa na tija kwa wakulima na wafanyabiashara visiwani humu. Tunda la shokishoki ni miongoni mwa mazao ya kitropiki ambalo linapatikana katika visiwa vya Zanzibar. Kama ilivyo kwa matunda mengine, shokishoki ni zao linaloweza kumwingizia kipato kikubwa mkulima, kwani shada moja la tunda hilo Huuzwa kati ya shilingi 10,000 hadi 30,000 kutegemea na ukubwa na aina ya shokishoki. Shokishoki zipo za aina mbili. Zipo zile ambazo zinajulikana kama nyama peke yake. Aina hii ya shokishoki ndio yenye bei kubwa kuliko shokishoki ya kawaida ambayo nyama inakuwa haibanduki kwenye mbegu, ambayo mlaji hubugunyua kama ubuyu. Kwa kisiwa cha Unguja, zao hili hupatikana kwa wingi katika maeneo ya wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, maeneo ya Mwera, Kianga, Machui na maeneo mengine ya wilaya hiyo ndiyo yanayoongoza kwa uzalishaji wa tunda hili. Kila mti mmoja una uwezo wa kuzaa mashada 10 hadi 40 kutegemea na ukubwa wa mti huo. Zao hili kwa sasa limeibua fursa ya kuikamata fulusi kwa wakulima na wafanyabiashara, kwani unapofika wakati wa msimu wa zao hili, biashara ya shokishoki huwa ndo biashara inayovutia watu wengi kuifanya kutokana na faida inayopatikana kwenye biashara hiyo.
Kama utakuwa na mishokishoki 10, 20, huwezi ukakodisha kwa mmoja mmoja. Unaweza ukakodisha kwa yote, unategemea nawe bei yako unayotaka. Ushaona, kama 300,000 ni 300,000, kama 200,000 200,000, lakini kwa yote. Huwezi ukakodisha mmoja. Labda wewe umezaa mmoja ndio unakodisha mmoja.
Faida ndio hivyo hivyo, inategemea msimu na vile zinavyotoka. Kama kubandua, unaweza ukasafirisha hata kupeleka nje, ndo anapenda zile nyama zinobanduka zile.
Wateja wa shokishoki ni watu wa rika zote, wakubwa na wadogo, kwani tunda hili lina ladha murwa kwa mlaji.
Mara nyingi hizi zinatumika kwa wateja wote, kwa ile mtu tu anozitamani kula, watoto, mtu mzima, mwanamme, mwanamke, kwa sababu ni kitu kinotumika katika jamii, wala hakina makemikali yote.
Shokishoki inakuwa kuna wateja, tuseme kwa sisi tunasema wateja maalum, kwa sababu wao wanatoka huko mjini wanatufuata sisi kwenye mashamba na wanahitaji shokishoki. Kwa hiyo kwa kuwa sisi hatuna soko maalum, tunawauzia shokishoki.
Kwa hakika shokishoki ina nafasi nyingine ya kuitangaza Zanzibar kibiashara hata nje ya nchi na kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, iwapo wakulima watajikita kuzalisha zao hili kwa wingi na kuongeza fursa ya kujiingizia kipato na kupunguza umaskini miongoni mwa jamii. Hadi wiki ijayo, kutoka makala ya Fulusi, mimi ni Ali Isa nikikukaribisha Zanzibar uje uonje tunda tamu la shokishoki.
Ushakulila?
Sana sana kabisa, na kuna juisi yake nzuri sana kabisa, nzuri, unavunja hivi ndani ile ina koko lake hivi, ni nzuri, na wanakula hata watoto wadogo, iko vizuri, lakini haipatikani sana, ndio shida yenyewe, na yanauzwa ghali.
Unakula haya kweli? Tunda lake liko kokwa. Shilingi ngapi?
Si ameeleza pale vizuri, furushi lile mpaka 10,000, 15,000, 20,000,
Sasa tunanunua furushi, tunanunua kinani kinini kile.
na ni zawadi kutoka Unguja huku, wakija huku bara wanakuja nazo hizo kama zawadi.
Haya, nitalitafuta na mimi nionje. Madiwani watano wa chama cha wananchi CUF waliosimamishwa kuhudhuria vikao vitatu vya baraza katika halmashauri ya jiji la Tanga wamelalamika wakidai kwamba bado hawajaruhusiwa kuhudhuria vikao licha ya kumaliza adhabu yao. Madiwani hao walizuiwa kuhudhuria vikao vitatu kutokana na utovu wa nidhamu baada ya kutoka nje ya kikao wakati ambapo mbunge wa Tanga mjini alikuwa akiongea. Mariam Shedafa anatueleza zaidi.
Azam News imepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya madiwani hao ambao walisimamishwa kuhudhuria vikao vya baraza, akiwemo mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Tanga Rashidi Jumbe, na kusema kuwa kimsingi adhabu yao imemalizika, hivyo wanashangazwa na kitendo cha meya kuendelea kung'ang'ania wasiingie kwenye vikao.
Ukenda kwenye kifungu cha 18 kwenye kanuni zetu inasema sehemu A na B. Sehemu B inasema kwamba diwani atazuiwa kuhudhuria vikao vitatu mfululizo. Sasa vikao vitatu kwangu vimepita. Msingi wa kanuni yetu hii, unapozungumza vikao vitatu vya halmashauri ni kikao chochote cha baraza la madiwani, kwa full council. Kwa hiyo vikao vitatu vimekwisha, vikao vya kamati vitano navyo vimekwisha, na kesho kutwa tunaingia kwenye kikao kingine. Sasa nitakuwa na vikao 9 niko nje.
Sababu ya kufungiwa kwangu, wanasema nimetoka nje ya kikao wakati mbunge anazungumza. Ku walk out kwenye vikao, kutoka nje, ni kuonyesha hisia zako, si sababu ya kuweza kufungiwa katika kipindi chote hichi. Sasa mimi naamini kwamba hoja zangu, kukerwa kwangu na matatizo ya watu wa Tanga ndiyo yamenifikisha hapa.
Na hapa madiwani hao wakatoa wito kwa mstahiki Meya Selebosi Mustafa kufuata kanuni na taratibu katika uendeshaji wa vikao vya baraza.
Lazima afike mahali atizame maslahi ya watu wa Tanga, asimamie kanuni ambazo tumeziwekea, asijaribu kuyumbishwa yumbishwa, afate taratibu. Vikao vyetu vya halmashauri viende kwa utaratibu. Malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea tuhakikishe tumeyafikia.
Nimefika hapa katika halmashauri ya jiji la Tanga na kuzungumza na mstahiki Meya Selebosi Mustafa ambaye amesema adhabu ya madiwani hao bado haijakwisha kama wanavyodai, na vikao vilivyofanyika ni vikao maalum na sio vikao vya kawaida.
Kikao cha kwanza sisi tunachosema kwa mujibu wa kanuni zetu ni vikao vile ambavyo vinaambatana na kamati, au kwa kifupi tunaweza kusema vikao vitatu ni kila kikao kimoja cha robo. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni na taratibu, watu wale wanabakiza kikao kimoja. Ndio sheria inavyotuelekeza. Kama kuna wasiwasi, wanaona wanaonelewa kwa njia moja ama nyingine, wanaweza wakaenda hata mahakamani, ili sheria itatafsiriwa mahakamani. Kwa hiyo watabakia tu hawa nje kwa watazamaji mpaka mwezi wa 6. Watakuwa washangiliaji mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo waendelee tu kufanya kazi zao katika kata.
Madiwani hao walifungiwa kutohudhuria vikao vitatu vya baraza kwa kile kilichodaiwa kuwa ni utovu wa nidhamu wa kutoka nje wakati mbunge wa jimbo la Tanga mjini Musa Mbaruku alivyokuwa anazungumza. Kutoka hapa katika halmashauri ya jiji la Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.
Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Musa Faki amesema kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu namna anavyoiona Afrika ni mambo ya nyuma na kamwe haijaathiri mahusiano baina ya nchi za Afrika na Marekani. Faki ametoa kauli hiyo akiwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson mbele ya waandishi wa habari mjini Addis Ababa, Ethiopia. Itakumbukwa kwamba Rais Trump katika sakata la wimbi kubwa la wahamiaji, kiongozi huyo baada ya kuona kuwa utitiri huo nchini Marekani hasa kutoka Haiti, Afrika na El Salvador, alihoji hali hiyo akisema wahamiaji hao wanatoka katika mataifa machache Afrika. Kumradhi, Faki amesema Trump aliandika barua kwenye umoja huo na kuhakikishia heshima ya Afrika kwake kuwa ni ya hali ya juu sana, japo hakuweka bayana endapo aliomba radhi ama la. Katika mkutano huo na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Tillerson alijibu kuhusu mahusiano kati ya nchi za Afrika na Korea Kaskazini, akisema haamini endapo sasa kama kuna mjadala wowote juu ya mpango wa nyuklia. Mbali na kauli hiyo, Tillerson amesisitiza kuwa Afrika kuwa makini na mahusiano na China, maana ni kama unajenga utegemezi ambao utatishia mamlaka ya Afrika, hatua ambayo hata hivyo imepingwa na wengi, maana ni kama chachu, kumradhi, ni kama chungu kizuri cha jirani kibovu.
Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma ameonyesha kutoridhishwa na mfumo wa utoaji wa taarifa za kimahakama ikiwemo lugha na urasimu katika utoaji wa nakala za hukumu. Jaji Mkuu ametoa kauli hiyo jijini Arusha akifungua kikao kazi cha watendaji na wataalamu wa mahakama, lengo likiwa ni kutathmini utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 5 wa mradi wa maboresho wa utoaji wa huduma za mahakama hapa nchini Tanzania. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Katika kikao hicho, Jaji Mkuu ametolea mfano andiko la Benki ya Dunia linalozungumzia ukosefu wa taarifa kwa umma kuhusu mashauri na kasi ndogo ya uchapishwaji wa nakala za hukumu, huku nakala hizo pia zikichapishwa kwa lugha ya Kiingereza na wakati mwingine kisheria zaidi.
Nilitoa agizo nchi nzima kuwa nakala za hukumu zitolewe kwa wadawa bure bila malipo na bila kucheleweshwa wala urasimu. Kufuatia agizo hilo, sitarajii kutakuwa na kiongozi yeyote mahakamani atakwamisha au kuchelewesha utolewaji wa nakala za hukumu bila kuchukuliwa hatua stahiki za kinidhamu.
Katika kuitathmini taarifa ya Benki ya Dunia kuhusu utendaji kazi wa Mahakama ya Tanzania, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma ameagiza kila mahakama kuwa na miongozo kwa watumiaji wa chombo hicho ili kiwasaidie wakati wa utafutaji wa huduma mbalimbali za kimahakama.
Kila mahakama iwe na miongozo kwa watumiaji Wa mahakama, Court Users Guides, kuwaongoza wanapotafuta huduma mbalimbali za mahakama. Ni kama airport yote ya kisasa duniani, ina miongozo, ina taarifa ambayo mtumiaji au msafiri hahitaji kumuuliza mtu yoyote.
Tunajaribu kufanya kazi na wenzetu wa PCCB, tutajaribu kuangalia corruption mapping itatusaidia vipi katika hali ya utekelezaji wa kazi zetu za kimahakama.
Wakati kukiwa na mitazamo mbalimbali ya wadau kuhusiana na utendaji kazi wa mahakama nchini, mpango huu wa maboresho wa miaka 5 unaofadhiliwa na Benki ya Dunia unasubiriwa kuona ni kwa kiwango gani Tanzania inaweza kuonesha ufanisi ili nchi zingine barani Afrika ziweze kuiga kutoka hapa. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Mshauri mtaalamu wa mradi wa maji katika kijiji cha Gombe wilayani Ulanga mkoani Morogoro amekamatwa kwa kosa la kushindwa kusimamia vizuri mradi huo na kusababisha upotevu wa pesa nyingi kwa kumlipa mkandarasi asiyekidhi viwango. Mshauri huyo amekamatwa kwa agizo la naibu waziri wa maji na umwagiliaji Jumaa Aweso baada ya kukagua mradi huo na kubaini kumekuwa na upotevu mkubwa wa pesa. Robert Mayungu ameshuhudia mkasa huo.
Unaweza ukasema kwamba ni maandamano, lakini hali hii ni wananchi katika kijiji cha Gombe ambapo wameandamana na naibu waziri wa maji Jumaa Aweso katika kuangalia kama kweli maji yanatoka kwa mradi ambao takriban miaka 8 haujawahi kutoa maji.
Swala la maji ni kero kubwa kwa sisi wananchi. Leo hii mhandisi anakuja sisi anatulazimisha swala la maji kwamba tuyapokee wakati mradi wenyewe haujakamilika. Ukiangalia safu nzima ya mabomba yako nje.
Kuanzia leo ndo tuna, kama ni huduma ya maji pengine tunaweza tukawa tumeipata, na yawezekana kabisa, uwezekano upo kwamba leo tunaweza kuwa tumepata maji kwa sababu ya kuwa na ugeni huu.
Naibu huyu anatoa agizo la kukamatwa mtaalamu mshauri wa mradi huu ambapo taarifa iliyosoma mbele yake imeonekana ina mapungufu makubwa.
Mradi huu kwa ujumla ulianza mwaka 2010.
Tangu mradi anasema umekamilika mpaka sasa mnapata maji. Hizi ni taarifa ni za kweli? Nimekuja Gombe, tumekuta hali ya changamoto kubwa sana. Taarifa unazopewa na hali ni tofauti. Kwa hiyo mimi kama kiongozi tumeona kumekuwa na changamoto kwa wahandisi washauri. Nimechukua hatua kuweza kukamatwa ili mwisho wa siku hatua zichukuliwe zaidi ili kuhakikisha wananchi wao wanaweza kupata maji safi salama na kuwatosheleza. Lakini kubwa tumeona zile changamoto zilizoibuka, pia mkandarasi tumemwagiza tukutane naye.
Injinia aliyoko sasa hivi amejitahidi kadri ya uwezo wake, lakini mradi una changamoto. Mradi kabla hujakabidhiwa, mabomba yote yamefungwa mipira. Mheshimiwa Waziri, mipira unajua maji yakienda mipira inaoza. Utakaa kweli huo mradi?
Wilaya ya Ulanga hapo awali ilikuwa na tatizo kubwa la ukosefu wa maji safi na salama, lakini hatua kwa hatua maji safi na salama yameanza kupatikana kwa baadhi ya vijiji, na mshauri ama mhandisi wa wilaya ameahidi kwamba ndani ya wiki 2 mradi huo utakamilika, hivyo wananchi wa Gombe watafurahia maji safi na salama. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Kwa mwanamke sio hoja kutojaribu kujitosa kwenye kazi za aina mbalimbali za kujipatia kipato halali. Juma Kapipi anadhihirisha hili kwa kukutana na mwanamke anaendesha bodaboda.
Kuwa mwanamke sio hoja ya kutojaribu kujitosa kwenye kazi za aina mbalimbali za kujipatia kipato halali. Uthubutu uliofanywa na mwanamke Sara Luhurula, mkazi wa Tabora mjini, ni moja ya ushahidi unaothibitisha kwamba mwanamke anaweza na si tu kusubiri kuwezeshwa kama ilivyozoeleka.
Sasa inabidi ukazane, yaani usome kwa uchungu. Unaona mimi mama yako ninavyopata shida. Natafuta hela kwa shida sana, nahangaika sana kwa ajili yako.
Sara ni mama mwenye mtoto mmoja aliyepitia mapito mengi katika maisha yake, lakini haikuwa rahisi kukata tamaa katika harakati za kukabiliana na maisha ya kila siku.
Sasa kama wewe usipo kazana utakuwa umenisikitisha sana. Lakini sikuombei.
Amekuwa mjasiriamali, mkulima ambaye anatumia muda wake mwingi kutafuta maisha.
Pia mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Biashara ndogo ndogo naweza kusema ninafuata mzigo, nasafiri, nafuata mzigo, naleta, naenda nauza vijijini kule, nasambaza vijijini kule, na kama vile kukopesha. Maarufu kama malikauli, wengi wamezoea hivyo.
Nakopesha kama mwezi mmoja napata hela pesa yangu. Nimefanya hii biashara kwa muda mrefu. Nachanganya na kilimo. Ikifika masika naenda nalima kijijini kule. Kishalima naendelea na bizi zangu hivyo za biashara na nini.
Shughuli za biashara na kilimo ndizo zilizomwezesha Sara kununua pikipiki aina Sani LG ambayo amekuwa akiitumia kusafiri umbali mrefu kufuata biashara na hata kwenda shambani.
Nikaenda Ulyankulu, nikaenda nikapita paka kule karibu machimboni kule. Huwa nafika kule kwa pikipiki, naenda na narudi. Naweza kutoka hapa nikaenda Nzega na nikarudi. Naweza nikatoka hapa nikaenda Urambo narudi. Kwa hiyo pikipiki nina uzoefu na labda ambayo sijajaribu labda kutoka hapa kwenda Mwanza au Shinyanga.
Amepata uzoefu wa kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 160 kuendelea akiendesha pikipiki yake. Lakini anapokuwa nyumbani baada ya kazi zake za biashara na shambani pia, ameona muda wake unapotea bure. Na sasa akaamua kuanza shughuli ya usafishaji abiria kwa njia ya pikipiki maarufu bodaboda.
Na hii kampeni yangu ilikuwa ni muda mrefu. Lakini walikuwa wakinibeza beza. Acha acha wewe utaonekanaje, utaonekanaje? Nikasema jamani inawezekana. Kwani mwanamke hawezi kazi yoyote? Mimi nataka nifanye hii kazi ya bodaboda. Nikitoka kule kijijini nikifika hapa nyumbani, yani sitaki ule muda wa kukaa bila muda unaisha tu kia sala sala.
Moyo wa uthubutu na kujituma kwake zaidi na zaidi kumemwezesha Sara kuondokana na maisha tegemezi. Hivi sasa amebahatika kumiliki nyumba, anasomesha mtoto wake na anazo ndoto zake za baadaye za kuanza kufuga kuku wa mayai na nyama.
Akina mama ndio amewakilishwa namna hiyo na huyo mama wa huko Tabora. Hebu tupate muktasari wa taarifa yetu ya habari.
Nilizochukua, moja, nimempelekea katibu barua, lakini vile vile nimempelekea katibu wa chama changu.
Mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe aweka bayana hoja yake binafsi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa tumefungua jarada la uchunguzi ili kubaini ukweli kama alikuwa ametekwa.
Polisi mkoani Iringa laanza uchunguzi wa madai ya mwanafunzi kutekwa.
Siku ya wanawake duniani yaadhimishwa huku wanawake nchini wakikumbushwa kuwa wamoja.
Kama mnavyojua, tutaendeleza kujenga special economic zone, maeneo yaliyo rasmi.
Na Tanzania yaanza kutenga maeneo maalum yatakayotumiwa na wawekezaji.
Naam, ndio tumekamilisha taarifa yetu ya habari. Tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo, na punde tu utakuwa naye Hashim Ibwe kwa habari za michezo. Mama anawakilisha wanawake wengi kwa mamilioni barani Afrika. Haya ni maisha ya kina mama wengi vijijini, lakini na kwingineko katika baadhi ya miji. Ivona, kwa niaba ya kina mama wengine wote, hongereni sana.
Shukrani sana.